Mtazamaji wa BIN K TV Online, leo tuko maeneo fulani ambako tumekutana na mtu ambaye ulihitaji sana kumsikia, lakini leo umepata fursa ya kukutana naye na tutapiga naye story. Kuna mambo mengi utapata kutokana naye na utajua vitu vingi ambavyo vinahusika na mziki na kujua wapi ametoka na wapi anapoelekea sasa hivi kulingana na tasnia hii ya muziki. Na tumaini kwamba hakuna kitu kipya na hakuna jambo ambalo halijawahi kutokea. Kaa chonjo sana ili uweze kusikia nini ambacho tutakwenda kuzungumza leo. Kaka, mambo vipi?
Niko shwari bro.
Mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
I say fresh sana. Leo ni mara ya kwanza tumekutana na watazamaji wetu wanahitaji sana kujua mambo mengi kuhusiana na wewe. Labda tutaanza kabisa jina lako kamili, tofauti na jina ambalo tunatambua P-Boy, P-Boy. Jina lako kamili unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel, ndio jina la baba na mama wakanipanga Emmanuel, ndio jina la ukoo la familia, ila jina la sanaa ndo kama hilo P-Boy Striker, ndo wengi wananifahamu.
Ndio. Hivi una miaka mingapi?
Nina miaka 25.
Okay. Unaishi wapi?
Mimi naishi Nyarugusu Camp, ndo nyumbani, kijiji cha Ostri, ndo napokaa mimi.
Basi unaweza ukatuambieje, yani maisha yako awali kabla hujaanza muziki ilikuwaje?
Nilikuwa mtu simple tu, nilikuwa mchuuzi, yani nilikuwa nauza mitumba, ndio ilikuwa ni kazi yangu.
Ulikuwa unauza mitumba?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwaje sasa katika kazi hiyo ya kuuza mitumba ukachana nayo ukaona hapana bwana, mimi natakiwa niende kwenye muziki?
Ya, unajua panapotokea kipato kikubwa ndo mtu waga anaegemea sana. Ya kwenye mitumba nilikuwa napata zile hela tu za kusema labda nipate yebo, mambo kama hayo, ninunue hata mafuta kidogo, lakini nilipoingia kwenye mziki mapato yakawa yamepanda kidogo, nikawa nakizi hata baadhi ya matatizo ya dogo zangu, nikawa niegemea upande huo tu nifanye kazi ya mziki.
Bwana, tunaposema Emmanuel, Emmanuel ni mtoto ambaye amezaliwa katika familia gani?
Emmanuel ni mtoto ambaye amezaliwa kwenye familia ya Kikristo ya watu familia ya Kikristo tu, familia ya kawaida sana, sio kwamba si watajiri, hamna.
Ndio, wewe ni mtoto wa ngapi katika familia yenu?
Naweza nikajinadi kuwa mtoto wa kwanza, lakini mimi ni wa pili kwenye tumbo la mama. Wa mbele yangu alifariki, alikuwa ni sister, mimi ndo nikabana kama sema mtoto wa kwanza.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mtoto wa kwanza. Mbali na hiyo umesema kwamba ulianzaga mitumba. Baada ya kufanya kazi ya mitumba ukaona hapana, huku mimi hii kazi hailipi. Ngoja mimi nijikite kwenye mziki. Ina maana ni kitu tu ulitoka kwenye tasnia hiyo ya ulitoka katika biashara hiyo na kwenda kwenye mziki, ulijisikia vipi? Yani uliona kwamba ni kipaji au uliona ni nini ukawa umetoka huko ukaenda kufanya mziki?
Ya, naweza kusema niligundua ni kipaji kwa sababu nilitangulia nafanya gospel kabla sijaanza mziki wa bongo. Ya, nilikuwa nafanya gospel, naenda kanisani, naingia sokoni. Naenda kanisani, naingia sokoni, lakini nilijikuta ghafla tu nimeupenda mziki wa Bongo Flava. Sio kwamba aliniconvince mtu, hamna.
Kwa sasa ulivyojikita, ulivyoingia kwenye mziki, ulianzaje mziki sasa? Tumetoka katika maisha ya awali ulivyokuwa, lakini sasa hivi ukaenda sasa ukaanza mziki, ulianzaje mziki?
Mziki mimi nilianza kwenye style ya bolingo. Nilianza style ya bolingo, nikawa nimepambana hapo. Nika change, nikaanza andika ngoma za Bongo Flava. Nikawa naandika R&B, nikaandika vya kutosha, lakini alikuja dogo fulani hapo Light Melodies, anaitwa Melodies kwa muda huu. Akaja akaniambia, brother, tufanye kazi. Nikamwambia sio mbaya. Tukawa kama mtu mmoja mimi na yeye, tukawa tunafanya kazi. Mwisho wa siku ikabidi anitambulishe kwa brother Dorei, yeye alikuwa anafanya ni hip hop. Ndio tukawa tumeanzisha ile kundi ya New Light, na ngoma ya kwanza ilikuwa ile ngoma ya Msichanganye, Maombi na Gabi. Ndio tulipoanza safari hapo ya kundi ya New Light, na nilipoanza ingia kwenye fresh kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwa sasa unavyoona mziki ulipotoka huko kwenye New Light mpaka sasa hivi, unaonaje unavyoelekea na mziki sasa hivi?
Mimi niko shwari na naelekea vizuri kwa sababu Mungu anasaidia na nazidi kuchange.
Yep. Unapoangalia kwa sasa hivi mziki sasa hivi ni kitu ambacho watu wengi wanachukulia kama kawaida kawaida tu hivi, watu wachukulii kwamba ni kitu ambacho kinaweza kuwa ni kitu kikubwa sana. Wewe kama wewe unavyoweza kuambia watu kama hawa ambao wanachukulia mziki kitu cha kawaida, unaweza kuambia kitu gani hao watu ambao wanachukulia mziki?
Ya, mziki ni kazi na sio kitu cha kawaida. Mziki ni kazi kabisa, kama anavyojisikia mwalimu kwenda shule kufundisha, ndio tunajisikia na si wasanii kukaa ndani kuandika. Ina maana ni kitu ambacho kinachosha akili na kinaandaliwa ipasavyo ili kufanya vitu vizuri zaidi. Yaani wasichukulie mziki ni kitu easy sana, hamna, ni kazi.
Basi tuachane na hapo. Nataka labda tuelewe sasa, ukiwa New Light Band pale mlitoa ngoma ngapi?
Da, ngoma ni nyingi.
Ni nyingi sana. Ukiangalia ngoma ambazo mlitoa New Light na kwa sasa tunapokuona, unaweza ukatuambia historia fupi ya kutoka New Light mpaka sasa hivi ukafika leo ulivyo, na mpaka sasa hivi tunatambua kwamba una lebo yako mwenyewe ambayo unajitegemea wewe kama wewe, ambayo tunaiona kama timu Striker ya ambayo sisi tunaiona ambayo inajitegemea. Ilikuwaje yani, kutupa kama short story ulivyokuja?
Da, story poa, naweza kasema New Light kuliingia mtafaruku kidogo kwa sababu ni kundi ambao kulikuwa mabepari, niseme hivyo. Kila mtu alikuwa anajikuta yeye ndo yeye. Lakini ushauri ulikuwepo, tulikuwa tunashauriana, tunaongozana, tunaoneshana moja mbili tatu, lakini naweza kasema majamaa walifyumu tu kwa mimi kupata ile chance ya kutoka hapa kwenda Bujumbura kufanya kolabo na Mr. Gave. Cha pili kazidi kukwaza baada ya mimi kufanyiwa promotion ya ngoma kwenye Radio Kwizera. Ya ndo kulikuja madakesi zikawa kama mbili. Lakini nilijaribu kuwaonyesha na kuwaelewesha, lakini haikuwezekana. Na nikawaambia majamaa, basi kama mtanielewa hakuna kitakachotengamana, lakini niliomba radhi mnisamee. Wakasema poa, sio mbaya, ila sisi tuliona ufanye kazi ya ubinafsi. Alitoa kauli alikuwa ni Dorei. Tumeona tukuache ufanye kazi ya ubinafsi, sisi tupambane na mambo yetu. Nikasema basi poa, kama ndo mmejisikia baridi sio mbaya. Ikabidi nifanye kazi yangu binafsi ndiyo.
Ndio. Tunapoangalia uliacha kazi ya kuuza mitumba ukaanza muziki. Ulipoanza muziki baada ya kuona kipato ni kidogo sana kwenye kazi ya kuuza mitumba. Hivi ulikuwa unaingiza shilingi ngapi kwa kuuza mitumba?
Sasa hiyo ni secret.
Ni secret. Okay. Yeah. Maana tulitaka kujua labda ulipotoka kule na mpaka sasa hivi unaingiza shilingi ngapi? Ila
Mwanangu, hiyo ni siri. Inawezekana nikaongea lakini siwezi nikajisikia vizuri.
yeah.
Yeah.
Basi poa. Basi na kitu kingine ambacho tunahitaji kutambua, tutaka kujua kwamba ulienda Bujumbura ukafanya collab ambayo pia mwimbo wako ukawa published kwenye Radio Kwizera. Hiyo ikawapa watu ambao walikuwa nao kwenye New Light wakaona bana hichi kitu sio poa. Wewe kama wewe ulichukuliaje na ulionaje hilo swala? Ulichukuaje hilo swala?
Mimi nilijikuta kwanza kufanyiwa promotion kwenye Radio Kwizera ni mojawapo kutangaza kundi ambalo nilikuwa nafanya nao kazi. Lakini wao hawakuchukulia hivyo, walichukulia labda ni mimi binafsi nataka nijitoe. Lakini nilifanya ile kazi, yani nilikuwa nipo kwenye mgongo wa New Light, bendi ya New Light, na label yote ilikuwa inajua hivyo, management ilikuwa inaelewa hicho kitu, lakini hawakupendezwa niseme tu, na ndio maana walijisikia kutoa kauli kama hiyo. Lakini kwangu nilikuwa na hali tu ya kutaka kujenga kundi na kuzidi kuisongesha mbele. Yeah.
Mbali na hiyo kuna jambo ambalo pia tunahitaji kutambua. Unajua leo ndo mara ya kwanza tunakutana na wewe. Na tunahitaji watazamaji waelewe mambo mengi kuhusiana na wewe. Umesema wewe ni mtoto wa kwanza katika familia. Mmezaliwa watoto wangapi?
Sisi tupo 9.
9. Wewe ndo unafanya mziki tu katika familia yenu?
Tunafanya mziki ni mziki tu wa Bongo Flava au wanaoimba tu kwenye familia?
Wanaoimba.
Da, wanaoimba ni watu wanne.
Ni watu 4 ambao wanaimba. Wote unafanya nao kazi au wanafanya kazi binafsi?
Mimi nafanya kazi na mdogo wangu Fighter, ndo tunafanya kazi ya bongo. Ya wengine wanafanya gospel.
Wengine wanafanya gospel. Okay. Basi tuendelee. Tulikuwa ulivyo publish ngoma yako na ukaenda kufanya ngoma Bujumbura. So wewe kama wewe ulichukuliaje hilo swala ambalo wenzako ambao ulikuwa nao kwenye grand moja wakawa wamepaniki, ikawachukua kwamba labda wewe ndio umetoka zaidi au labda ndio umepata. Si unajua watu wanapokuwa pamoja labda watu wanafikiria huyu jamaa ndio katoka sasa ndio katoboa. Wewe ulichukuliaje hilo swala, labda walikuwa wahitaji mafanikio kutoka kwako?
Inawezekana waka labda walikuwa hawapendi mafanikio kutoka kwangu, lakini sura za ukarimu zilikuwa zinaonyeshwa, yani walikuwa kama wananionyesha sura za ukarimu lakini moyoni wanakwazika. Sasa kile kitu mimi nilianza kuwasoma mapema, na ndio maana nilikuwa nawaambia kauli za kusema hamna kitu kizuri kile unachokitoa mdomoni Mtu asikie, sio kwamba uniambie kitu cha unafiki alafu kunakuwa unanuna. Ni kama kuingiza hali ya uchawi fulani, ya nataka kuzima mtu kimya kimya. Wakasema hamna, sio hivyo, tulitaka tu tukushauri ili tuelewane. Tulikuwa tunaelewana, lakini walikuwa hawaelewi wao. Tunaingia kwenye kikao tunaeleweshana moja mbili tatu, lakini tukiachana wanaingiza mada tofauti, wanaingia kwenye njia zingine tofauti ambazo nilikuwa sizijui, ila nilikuwa lazima niwakilishe kila kitu ambacho kitanitokea. Kukija management mpya nawaambia, kukija kitu kipya nawaambia, nimeombwa collab nawaambia, na zingine walikuwa wanakataa naacha ya mambo kama hayo. Mimi nilijikuta kwamba kuna kitu kimenitight baada ya kuniambia kwamba fanya kazi ya binafsi. Kuna hali iliingia ndani kama ya hofu kujikuta hivi nitaweza kweli, na wakati nishazoea watu watatu, nilikuwa naweza kuandika verse moja, nitaweza kuandika kama verse mbili na chorus, lakini nilijipiga kifuani nikaona nitafanya kwa sababu nafanya mziki na nauelewa mziki, ikabidi niendeleze kazi.
Okay, yeah. Naona umegusa New Light na ukagusa historia yako ilivyotoka New Light na nini ambayo ilikuwa ni kisa cha kutoka New Light na kuanzisha mambo yako. Basi tuachane na New Light tuje sasa, ilikuwaje sasa baada ya wewe kuachana New Light? Sasa hivi tukapata kuwa na Team Striker, ilikuwaje hapo kati? Ilikuwaje?
Ya Team Striker nasema ni wanangu, ni watoto ambao nawakuza na nilianza nao kazi mapema sana. Naweza nikasema kipindi nilipotoka New Light tuliambatana na Shobiopa. Ya tulifanya kazi na nani na kazi na Shobiopa kwanza collabo ambayo walinishirikisha na management ambayo alikuwa amesimamia Hamisi Hassan, ila alifanya kazi kwenye kundi ya nani ya Two Brothers, alikuwa tayari ipo chini ya miguu yangu, lakini nilimruhusu asubutu kufanya aonyeshe mazoezi ambayo alikuwa anayafanyia kazi. Ikabidi nifanye naye collab na yule dogo anani Dogo Canvas, tukafanya ngoma, lakini nilijikuta hamna ama dogo, nikizidi kuacha nyuma watabaki ya, nikawasogeza, nikamchukua na fighter na dogo fulani ambaye nimechukua siku hizi mbili Sevia, ikabidi niandae kitu, nikafungua Team Striker na nazidi kuwapushi na watangazisha pia yeah.
E bwana, nimekwambia leo utapata mambo moto moto sana kwa sababu kijana huyu si kijana wa kawaida sana. E bwana, usisahau kusubscribe channel yetu ya BIN K TV Online, bila kusahau behind of camera tuko na Seldo. E bwana, pamoja sana.